Twende tu. Mwili wake huliwa isionekane na mifupa yake isiyoonekana yatokeza. Bwana apewe sifa. Huyu Mungu si wa mchezo. Ni Kiswahili mzuri kuwekeza. Yaani mradi tu kuna kitu yake iko ndani yako. Kuna kitu ambayo ameweka ndani yako, ataikifuatilia. Bwana apewe sifa. Anakifuatilia. Mradi tu unatembea ukisema wewe ni mwokovu, umeokoka, atakifuatilia. Sikia hapa venye anasema nyama ya mwili wake huliwa. Yaani ameanza kukula. Isionekane, isionekane. Yaani nyama sasa haionekani. Na mifupa yake isiyoonekana yatokeza nje. Huyu ni Mungu wa aina gani? Mifupa isiyoonekana inaonekana. Amen. Haleluya. Tupige makofi tena. Mifupa isiyoonekana inaonekana kwa sababu gani? Kuna mtu mahali fulani anatiwa adabu. Ni gani hiyo inaonekana? Nadhani hapa inaweza kuwa mfupa. Si haionekani? Si ni nyama, lakini kuna mfupa. Si unasikianga mtu alivunjika mkono. Maanisha hiyo yenye iko ndani ndio inavunjikanga. Sasa hiyo yenye haionekani inavunjikanga na haionekani, Mungu anasababisha inaonekana yenye imejificha sana. Huyu ni Mungu wa mchezo. Anataka tumpende na mioyo yetu yote na nguvu zetu zote na akili zetu zote, kwa sababu ni Mungu anaweza kufanyia kitu fulani, anaweza fanya jambo fulani, anaweza fanya mpaka akuogope. Yaani uogope, uogope tu. Isiyoonekana. Imagine mifupa isiyoonekana inaonekana, inatokelezea. Haya, tuendelee hapa 22. Na nafsi yake inakaribia shimoni na uhai wake unakaribia waangamizi. Haya, lakini akiwepo malaika pamoja naye, mpatanishi mmoja katika elfu, ili kumuonyesha binadamu hayo yampasavyo. Amen. Mnaweza sema leo hamjapata malaika? Mnaweza sema hamjapata? Malaika ni mimi. Haleluya. Mimi ndiye malaika siku ya leo. Ninawapatanisha. Haleluya. Na Kristo, ili ni kuonyesha mwanadamu inakufaa ufanye nini. Umpende Mungu, umpende Kristo. Bwana apewe sifa. Umpende, umpende kabisa. Umpende bila kusema. Sasa by the way tumeingia miezi ya kazi. Kama hatupendi Mungu, kanisa litabaki na viongozi, kwa sababu miezi ya kazi ndio hiyo tumeingia. Tumeingia. Na wacha nimwambie, unaona mchungaji yoyote ambaye ameaminiwa kondoo na zizi, si ati anafurahia sana kile ambacho mnamletea. Ndani yake anahuzunika sana, akiona hata anaweza letewa kila kitu hapa, lakini hata mwenye kuleta hayuko, hapatikani. Hata mlisha anamlisha nini? Ni mchungaji wa nani na hapatikani? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuache kufeki vitu zingine, tuache kujificha ati nitatoa tu kitu yote yenye itatakikana nitatoa, na huyo mshirika hapatikanangi, haonekanangi. Wewe unalishwa na mchungaji mgani? Mchungaji anaweza kuwa na ile nguvu ya kusema wewe ni mchungaji, wewe ni kondoo wangu, na umekaa miezi 2 haujapatikana. Bwana apewe sifa. Wacha nimwambie, dhahabu na fedha ni mali ya Bwana. Kwa hivyo Mungu ako na pesa zote zenye tunaweza ona ni zake. Dhahabu na fedha zote ni zake. Mungu na mwanadamu. Mbarikiwe sana na mketi chini. Na muwapigie makofi. Unaona hizo vitu zote zenye uko nazo, kile kitu ambacho unaweza sema uko nacho ni cha mwenyewe. Bwana apewe sifa. Na kama ni ya mwenyewe, kama Mungu anataka tu mchungaji akuje mumuone, mumuletee kitu yenye mnaweza mletea, na ni vizuri, na ni vizuri. Na asipeleke watu kwa Mungu, hakuna kazi yenye anaweza ambiwa anafanya. Bwana apewe sifa. Hakuna. Wacha nimwambie, for free, for free. Wachungaji huwa wanahuzunika. Ni ukweli utatoa, ni ukweli utaleta, lakini moyo wako At the end of the day, moyo wako utakuwa wapi? Utakuwa umesimama wapi? Watakapoimba hii wimbo anasema uende kumatini, uende singo matini, uolewa to be among the number, uende singo matini. Bwana apewe sifa. Kazi ya mchungaji ni kuhakikisha watu wanaenda kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Na Mungu ni mwaminifu sana kwa kuprovide. Kwa hivyo usikose kutafuta Mungu. Usiende kufanya kazi huko ukisema ya kwamba ninafanya kwa sababu kitu yote inayoitishwa kwa kanisa nitatoa. Bwana apewe sifa. Mchungaji atapeleka akaunti gani? Atasema nilifanya nini? Bwana apewe sifa. Wachungaji hawako hapa muwaletee. Hawako hapa ili waone ati mnaletea vitu zenye mnaleta. Wako hapa mioyo yao iyo wahakikishe mioyo yenu imefika mbinguni. Bwana apewe sifa. Mungu anatumananga. Wacha nimwambie, Mungu huwa anatumana na anakuja na anatumana kwa huyo mchungaji na anakula na anakunywa, lakini moyo wake wewe ambaye unaitwa kondoo wa mahali hapa ama yule ambaye anatutazama, moyo wako uko wapi? Wakati ambapo unaweza sema ya kwamba chochote ambacho kinaitishwa ninaweza toa, nitatoa, lakini uniruhusu mchungaji nifanye biashara. Bwana apewe sifa. Atakuruhusu aje ufanye biashara? Si biashara aliitiwa akuje atie biashara nguvu iendelee. Aliitiwa moyo wako. Bwana apewe sifa. Nirudi kwa mfano wa mama boyfriend na girlfriend. Wakati ambapo hawa watoto wanakuwa, mama amewashika hivi, amewashika wote. Watoto wameanza kwenda college, watoto wameanza kuolewa, watoto wamefika, wameondoka. Atarudia huyu aje. Bwana apewe sifa. Mzee alitoka. Mzee, upendo wa mzee uliondolewa na hawa watoto. Sasa hawa watoto wamekuwa wakubwa na mama ndio alikuwa amewashika. Utarudia aje huyu mzee ambaye ulimwacha ukakumbatia watoto na watoto wameshaenda? Siku inaweza kuja ushinde, utakumbatia vitu gani? Kwa sababu hiyo biashara inaweza isha, biashara inaweza pungua, hizo vyama vinaweza isha na vinaweza isha na viishe, na mwenye ako hapo kwa hiyo chama achukue na pesa zenu na waende nazo. Unaweza fanya nini? Na saa hiyo uliacha Mungu, saa hiyo hukukumbuka Mungu, ulimwacha tu ukaenda. Bwana apewe sifa. Mungu ni wa dhamana kuliko hizi vitu zote zenye tunataka. Mungu ni wa dhamana. Tunapotafuta Mungu, yani tujitoe kwa Mungu vile ambavyo hatujawahi jitoa. Kama chama mtu anaweza enda mbio, isifike saa ya kufainiwa atoe pesa. Kwa nini hiyo tabia tusilete pia kwa kanisa? Yaani tukue tunatafuta Mungu kwa mioyo yetu na kwa mioyo yetu yote. Tunatafuta Mungu kwa akili zetu zote. Tunatafuta Mungu kwa nguvu zetu zote. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kando na kujitoa, kando na kufanya shughuli zote ambazo kanisa zinahitaji zitafanyika, moyo wako uichunge zaidi. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Bwana apewe sifa. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Tumeambiwa ya kwamba inatokea mtu malaika mmoja ambaye anawaambia, anawapatanisha tena na Mungu, anawakumbusha ulikuwa unakuja kanisani mapema, haukukosa kwa ushirika, haukukosa kwa maombi. Maombi ya kufunga na kukula ulikuwa, maombi ya kufunga na kuomba ulikuwa unapatikana. Mtu anatokelezea, anakuja, anakukumbusha, anakuambia rejelea vitu ambavyo ulikuwa umeziacha. Ni huyu malaika. Hebu tuendelee, 24 inasema namna gani? Nikimaliza na kusema muokoe asishuke shimoni. Mimi nimeuona ukombozi. Nyama ya mwili wake itakuwa laini kuliko ya mtoto. Huzirudisha siku za ujana wake. Yaani Mungu anakurejeshea huduma ambayo unayo. Mungu anakurejeshea kusoma neno ambayo ulikuwa nayo. Sasa already ameshaanza kurejesha. Yeye humuomba Mungu naye akamtakabari hata auone uso wake kwa furaha. Naye Tunaona venye Mungu ni mwingi wa rehema. Hajaleta neno atupoteze, ameleta watu na kusema mimi nimefanya dhambi na kuyapotosha hayo yaliyoelekea, wala si kulipizwa jambo hilo. Sasa anaanza kusema, yani kuna mtu hajaona kile watu wanasemanga nataka nitaona, kuna mtu hajajeruhiwa. Bwana apewe sifa. Kuna mtu hajafika mahali pale pa kuwa kitandani mwa hospitali, lakini neno limemfikia siku ya leo kumwambia kabla haujafika pale, rejelea Mungu. Bwana apewe sifa. Kabla haujafika mwili kuchukia nyama na vile unazipenda, rejelea Mungu. Kabla haijafika mahali pale ya mifupa ambayo haionekani ionekane, rejelea Mungu. Bwana apewe sifa. Hapo tumesoma. Yeye ameikomboa nafsi yangu isiende shimoni. Ni Mungu anayeyafanya mara mbili, naam hata mara tatu kwa mtu, ili kurudisha roho yake itoke shimoni, ili atiwe mwanga kwa mwanga wa walio hai. Bwana apewe sifa. Ambacho kilikuwa kinakufunga, kile ambacho kilikuwa kinasababisha usikuje, yani tutoe hii siku ya Bwana kwa wiki moja, programu ya kanisa tunakuja Wednesday, na ni Wednesday 1 hour. Wednesday tunakuja Friday na tunakuja Sunday. Hizo si tujitoe tu, kama hizo ndizo zenye zinaweza huzunisha Mungu sana, aone kiwango ya kwamba upendo hatumpendi nayo, si turejelee, si turejee. Bwana apewe sifa. Si tujitoe kwa Mungu. Na huyu Mungu mwenye tunaendaga kushughulika na yeye, hata mtu akigonjeka anaendaga kwa Mungu, mtu akiibiwa anaenda kwa Mungu. Hao watu yani plani zako zote zikifeli, kwa Mungu tu ndio tunarejeanga. Na huyu Mungu wakati ambapo plani zako ziko sawa, hamrejei. Bwana apewe sifa. Hii neno la mwisho tunaliomba, tunalisoma kama tumesimama. Ufunuo, turudi sasa pale Ufunuo wa Yohana, na kanisa tusimame. Na niseme, wacha nimwambie, na hili ni Roho wa Bwana anasema, chochote ambacho huwa kinazaliwa kwa maombi hudumishwa katika maombi. Mumenipata? Yaani chochote ambacho umekipata kwa maombi, hicho kitu kidumishwe kwa maombi. Ukipata duka kwa maombi, hiyo duka idumishe kwa maombi. Ukipata mtoto kwa maombi, huyo mtoto mdumishe kwa maombi. Ukipata ndoa kwa maombi, hiyo ndoa idumishe kwa maombi. Bwana apewe sifa. Chochote ambacho kinazaliwa kwa maombi hudumishwa kwa maombi. Usipofanya hivyo itakuwa mwisho yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama kuna kitu kizuri chochote ambacho ulililia Mungu, ulikuwa unapatikana hapa, ulikuwa unaomba Mungu, ulikuwa unamwambia Mungu nibariki na kazi, nibariki, nibariki, hiyo yenye uliomba na Mungu akakujibu, idumishe kwa maombi. Bwana apewe sifa. Maana pila za hiyo kitu ni maombi. Ukiondoa pila moja useme haupatikani, inaegemea. Ukisema tena haupatikani, inaanguka. Ukisema haupatikani, unasikia umefutwa kazi, unasikia kuna kitu kimetokelezea, kimeharibu. Bwana apewe sifa. Tujitoe kwa Mungu. Kuna mtu fulani kwa maandiko aliona tu amefanya kazi nzuri, amefanya, anaambia Mungu, anasema sasa nataka sasa nipanue store, niweke vitu, nimebarikiwa, nimebarikiwa. Maandiko inasema huyo Mungu alimwambia, mjinga wewe, haujui moyo wako na uhitaji leo. Moyo wake alikuwa ametosheleka. Biashara ilikuwa imefika mahali ambapo anaonanga alikuwa anatamani ifike. Ako na magari, ako na plot, ako na kila kitu. Lakini moyo wake unaona kama Mungu alipokuwa akitaka kuchukua moyo, alimwambia hapana, sitachukua moyo wako kwa sababu ulikuwa umenunua gari juzi. Sitachukua moyo wako kwa sababu store imejaa. Sitachukua moyo wako kwa sababu kuna hii na hii na hii. Sitachukua. Nyinyi mnaona kama Mungu hiyo vitu zote zingezuia asichukue moyo wake? Zinaweza zuia? Hakuna kitu kinaweza zuia Mungu kukuja kukuguza ama kukubariki ama kukuinua. Hakuna kitu kinaweza zuia. Kwa hivyo hizi vitu zote za dunia zinaweza isha, lakini ubaki na upendo wa Kristo.
Bwana apewe sifa. Tano, turuke tano hapo tukimalizia. Kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu ukafanya matendo ya kwanza, lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Bwana apewe sifa. Nataka tuambie Bwana, hakika tumetoka katika njia zako. Ametupa another chance. Wewe labda ulikuwa mhudumu, uliacha kuhudumu, ulikuwa muombezi, uliacha kuomba, ulikuwa unafanya, ulikuwa unatenda, lakini sasa haufanyi. Bwana anasema nirejee kwa kutubu. Ukitubu atakuinua, ukitubu atakukumbuka, ukitubu atakusaidia mara nyingine. Ni kwa sababu yeye ni Mungu mwenye nguvu. Naye anasema lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako. Kuondolewa kinara, umeondolewa kila kitu. Kinara ni taa. Kinara ni kitu ambacho ni cha dhamana sana kwako. Kikiondolewa kwako wewe hakuna haja ya kuishi. Akikuja kukiondoa. Kwa hivyo tunatuambie Mungu tumetubu, tulikosa, upendo wa kwanza uliisha. Tunaomba Bwana utusamehe. Jehova, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru, nalitukuza jina lako, nasema wewe ni mwema, nasema wewe ni mwaminifu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Nisamehe, nioshe na damu yako Yesu Kristo, ili nikazidi kukubalika kufananishwa na wewe. Asante Mfalme, maana wewe ni mwema. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru ni kwa sababu wewe ni mwema. Nalitukuza jina lako, maana hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu unayestahili, wewe ni Mungu unaye upendo mwingi. Hakika kwa upendo wako umekumbuka kanisa la mitume, umekumbuka Bwana watu wako, na ndiposa umetunenea ukatuambia kwamba unataka turejeshe na turejee upendo wako wa kwanza. Baba, wewe ndiye wajua mahali ambapo upendo wako ulipotea, mahali ambapo tukiweka kwa niaba ya upendo, mahali ya kile ambacho tukiweka kwa niaba yako na kikakuwa hicho ndicho tunachokitumikia. Baba, naomba ukaweza kutuondolea, ukaweza kutusamehe ili tukazidi kukubalika kwako Bwana. Asante Mfalme, maana utakumbuka kanisa lote la mitume. Tunatubu dhambi na makosa ambayo tunaweza kuwa tumekukosea. Hakika tumekuwa hawa watu ambao sio watiifu, tumekuwa watu ambao hawakupendi jinsi ambavyo unataka tukupende, na ni kwa sababu Bwana umeturejesha kitandani. Baba, naamini ya kwamba kanisa hili kuanzia sasa litaanza kukuzalia katika jina la Yesu Kristo. Bwana, naomba ukainua roho ya utenda kazi ndani yetu ili tukakutumikia kwa haki na kwa ukweli. Uinuliwe na hata na upewe sifa Bwana. Tunajiachilia mikononi mwako na Bwana, tumetubu, wewe utusamehe Jehova, na utusaidie kufanyisha neno kazi, ni kwa sababu wewe Mungu umetunenea. Asante Mfalme, maana utatukumbuka na utatuonekania katika hali zote, katika njia zote tunajikabidhi kwako. Asante kwa kunitumia, asante kwa nafasi hii Bwana, na kushukuru na kukuinua. Asante Roho wa Bwana, maana umechukua nafasi yako, umetamalaki. Asante kwa ujasiri, asante kwa neno lolote ambalo ume. Amen.